Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia, kutuinua, kutupeleka viwango vingine vikubwa. Leo nataka nikufundishe mbinu za kiroho za maombi yanayojibiwa. Mbinu za kiroho za maombi yanayojibiwa. Aidha unaombea ndoto, unaombea uponyaji, unaombea mafanikio yote duniani. Siri ya kwanza ni kuomba rehema. Hakuna namna yoyote kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho utaweza kubisha mlango wa mbinguni na ukafunguliwa na ukiwa ni mchafu mbele ya Mungu. Mungu tunapomlilia tukamwomba rehema, yeye kwa sababu ni mwaminifu na kwa sababu alishamaliza kesi zetu kupitia Yesu, basi anaweza kutusikiliza kwa sababu maovu yetu yote, migogoro yetu yote, kila kitu chetu Yesu alishakichukua. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakolosai utagundua vizuri kabisa kwamba alichukua madhaifu yetu, alichukua kila kitu kichafu kwetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini pia kupitia kuomba rehema utaanza kuona mambo makubwa ya upendo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 1:1-19 utagundua kwamba Mungu hafurahii maombi yako mengi, kwenda kwako kanisani, kuimba nyimbo, si makutano, bali anahitaji moyo uliopondeka na kuvunjika. Lakini ndio pia tukamwangalia hata Daudi mwenyewe alikuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika, moyo unaokimbilia kuomba rehema, moyo unaohitaji kupambana kuishi maisha masafi. Ni kweli huwezi ukaishi maisha yasiyo na dhambi kabisa, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema tukisema hatutendi dhambi tutakuwa tunajidanganya, tunamwona Mungu mwongo. Lakini kwa sababu hiyo basi tuwe waaminifu, tunapokosea tukimbie kuomba rehema. Lakini pia zile dhambi ambazo zinaepukika uzikimbie, maana maandiko anasema yule atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na watu wa Mungu hawatendi dhambi. Sasa kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ndo mapenzi ya Mungu. Kila mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, Mungu anamjua na atamuokoa. Soma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 29, maana Mungu alikujua toka tumboni akakuchagua na atakuokoa. Kwa hiyo yeyote yule ambaye hata kama leo unapitia kwenye matope, leo unatenda dhambi, kama Mungu alishaamua kukuchagua kwa ajili ya wokovu, neema yake itakukuta tu. Mimi hapa baada ya kuokoka nilikuwa sidhani kama nitaokoka, kwa sababu hicho kitu hakikuwa kwenye mpango wangu kabisa. Lakini baadaye ghafla sikujua kilichotokea. Sasa ni mtumishi. Kwa hiyo maisha yako duniani usije ukajiona maisha unayoyapitia leo ukahisi ndo mwisho. Kuna watu walikuwa chini, leo ni watu wakuu. Kuna watu walikuwa wanalia na magonjwa, leo wamepona, wana afya. Kuna watu walikuwa wamekata tamaa ya maisha, leo wanatumaini na nguvu. Kuna watu waliokuwa wanalogwa, lakini leo wanatembea kwa uhakika na kwa uhuru. Kwa maisha yako na safari yako, usije ukakubali kudefine maisha yako ya sasa unayopitia kama ndo future ya maisha yako. Ni kweli leo unalala njaa, ni kweli leo unachukiwa na kila mtu, ni kweli leo huna kibali, ni kweli leo hatima yako haieleweki, hujui kusudi la maisha yako. Lakini unapozidi kumwamini Mungu, unaweza kubadilisha chochote muda wote. Hiyo ilikuwa ni system ya pili ya kumshukuru Mungu. Lakini system ya tatu yenye kuleta maombi yanayojibiwa ni kuwa tayari kuacha dhambi na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Yaani pambana, ione dhambi kama ukoma, ione dhambi kama adui mkubwa kuliko hata mchawi. Ona dhambi ni adui mkubwa kuliko shetani. Kwa sababu maandiko anasema mtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni kufuata sheria yake, kumpinga shetani kuacha dhambi. Kwa shetani anakuja kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba na wale wanaojilinda, ina maana shetani hawezi kuwagusa. Kwa leo tunapitia majanga, jua kuna makorokoro ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tunapozidi kuomba, tunapozidi kutembea katika misingi yake, tunapozidi kuamua kuacha njia isiyompendeza Mungu, kuna possibility kubwa ya kuja kubarikiwa na kufanywa watu wakuu duniani. Leo anza kubadilika, acha maisha ya dhambi, anza kutembea katika misingi inayompendeza Mungu.
Lakini kitu cha nne ni utakatifu. Hakuna yeyote asiye mtakatifu atauona ufalme wa mbinguni au atakayefanikiwa hapa duniani. Kumbuka, adui usiku na mchana halali ili aibe maisha yako. Lakini unapokuwa msafi, ina maana unakuwa mwenye haki. Na mwenye haki ni mtu wa aina gani? Anaishi kwa imani. Mtu anayeishi kwa imani anaishije? Na uhakika. Ni nini kinampa uhakika? Matendo ya maisha yake yanamshuhudia. Lakini pia kifo na ufufuko wa Yesu Kristo kunamshuhudia. Lakini pia kutembea katika njia zinazompendeza Mungu kunamshuhudia. Hakuna wokovu, hakuna mafanikio, hakuna ushindi wa kimungu kama hautembei kwa jinsi ya kimungu. Kumbuka hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa giza na watu wa nuru. Kuna watu wa shetani na watu wa Mungu. Kuna watu wa usiku, kuna watu wa mchana. Kwa leo anza kufanya determination ya wewe unataka uingie kwenye tathmini gani hapa duniani. Kumbuka hapa duniani unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kuinuka, unaweza kuwa nyota na kufanya mambo makubwa. Kumbuka leo unajiona mnyonge, hufai, umekata tamaa, lakini unapojua siri, hapo ndipo ushindi wako ulipo. Lakini kanuni ya sita ni ile kanuni inayokuhitaji wewe unene na itokee. Kumbuka hapa duniani unapomwamini Mungu unaushinda ulimwengu. Unapomwamini Mungu wewe unatembea katika mbingu zilizofunguka. Unapomwamini Mungu wewe ni mshindi kabla ya washindi. Kumbuka kitabu cha Mithali 18:20-21 anatuambiaje? Kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia lazima tujifunze, tujue Mungu ametupa mamlaka ya kunena na ikawa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18, Mungu ametupa mamlaka ya kunena na ikawa, kutamka ikawa, kufunga na kufungua chochote mbinguni na duniani. Kwa usije ukajiona mnyonge, usije ukajiona hufai. Leo ukiamua kubadilika, yote yanawezekana. Lakini kitu cha saba, jitahidi kuwasaidia yatima na wajane, lakini pia kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza ujitoe kama mhubiri, unaweza ujitoe kama mtu anayesapoti Injili, unaweza ujitoe kama mtu anayefagia kanisani, unaweza ujitoe kama mtu ambaye anashare hata kitu cha Mungu. Unawapa taarifa nzuri watu wa Mungu. Uko tayari kujitoa kuwasaidia watu wengine. Kwa hayo yote ni mambo makubwa, lakini pia unaweza ujitoe kwa kutoa fungu la kumi ili liweze kujenga kazi na madhabahu ya Bwana. Maisha na safari yako unahitaji neema na baraka kuliko kitu chochote. Ndio maana Yesu akawaambia kwamba baraka ni bora kuliko fedha, lakini heri jina jema kuliko mali nyingi. Kuna watu leo wana mali, lakini mali hiyo inawahukumu. Lakini kuna watu leo wana hekima, hawana fedha, lakini future ya maisha yako ni njema na watafika mbali hapa duniani. Kumbuka hapa duniani furaha haifanyiwi upembuzi au haijulishwi na kiwango cha fedha ulicho nacho, bali utumishi wako kwa Mungu na kujitoa kwa Mungu na kumwamini Mungu na kutembea katika imani ndio njia pekee ya kupata furaha na amani hapa duniani. Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida, na wakati nyota ya maisha yako inang'aa na unaweza kuwa nyota na mtu mkuu duniani. Mungu akupe neema ya kufanya mambo makuu. Mungu akupe neema ya kustawi. Mungu akupe neema ya kuwa nyota. Mungu akupe neema ya kufanya mambo makuu duniani. Kumbuka hapa duniani hukuja kuuza sura wala kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Anza kutembea katika njia inayompendeza Mungu na kupa uhakika hautoiacha mpaka utakapokuwa mzee. Yesu akupe neema, akubariki kwa jina la Yesu. I love you. Thank you.